Wanyakyusa mgonile. Sokile, sokile. Najua utakuwa unajiuliza ni nini hasa. Leo CBV imetembelea ndani ya ziwa Kisiba kama ambavyo unatazama sasa, nilivyotoka kwenye maji, hasa maji ni matamu kweli kweli ya ziwa hili. Tumekuja hapa kupata historia ya ziwa hili Kisiba. Kwa nini liliitwa Kisiba? Pengine wenyeji wa ziwa hili wamekuwa wakizungumza nini hasa? Ni vitu gani hasa ambavyo vinapatikana katika ziwa hili Kisiba? Lakini ziwa hili linapatikana katika wilaya ya Rungwe, Masoko, Kisiba ndipo ambapo nilipo leo. Kama unavyotazama sasa ziwa hili namna lilivyo, na leo nimekuja hapa kuja kuangalia na kuja kufanya utalii wa ndani katika vivutio vya utalii ambavyo vinapatikana katika nchi yetu ya Tanzania. Na ziwa hili ni ndogo kama unavyoona, lina kina, lina kingo. Ukitazama unaona lilikoanzia na lilikoishia, lakini uelewi linaenda wapi ziwa hili. Leo tunakufahamu historia hasa ya ziwa hili ambalo linapatikana katika eneo hili la Masoko Tukuyu. Mimi naitwa Hamis Mohamed, nyuma ya kamera yupo Jeremia Joseph, ndiye ambaye amesimama nyuma ya kamera. Sasa tusonge mbele tuweze kufahamu historia hasa ya eneo hili na tuwatafute wenyeji wa eneo hili tuweze kuzungumza nao, pengine ziwa hili lina historia gani, lakini pia yapo maneno ambayo tumekuwa tukiyasikia tu kwa wakizungumza kwamba eneo hili zipo hazina ambazo zinapatikana hapa. Ni hazina zipi? Songa nasi. Asante sana. Naam, mtazamaji, nipo katika eneo hili la ziwa Kisiba kama unavyotazama sasa. Ukiangalia upande wangu wa kulia huku utaona kuna idadi kubwa sana ya maji. Tuseme idadi ya maji hii, lakini hivi ni vivutio vya utalii ambavyo vinapatikana Tanzania. Hii ndio maana halisi ya kusema tunajivunia kuzaliwa Tanzania. Leo nipo hapa, tazama. Hiki ni kivutio cha utalii. Lakini mbele yangu ninaye mwenyeji wa eneo hili katika ziwa hili Kisiba. Wengi wamezoea kuita kama bwawa, lakini yeye anakwambia hili sio bwawa, hili ni ziwa. Pengine imekuwa vipi hii? Habari za kazi?
Nzuri, karibu sana.
Asante sana. Leo tumekutembelea katika eneo lako hili, pengine kwa faida ya mtazamaji tunazungumza na nani hasa?
Unazungumza na Joshua Mwakipesile, mjukuu wa Chifu Mwambete Mwakatumbula.
Naam, eneo hili wengi wamelizoea kuita kama bwawa Kisiba. Ukweli uko vipi? Hili ni bwawa kama ambavyo wengi wamekuwa wakizungumza au hili ni ziwa?
Hawakosei sana, lakini sio bwawa, hili ni ziwa. Kwa sababu kitaalam linatokana na volcano, alafu liko kwenye water table, ingawaje shule sikwenda sana, lakini ni kina kirefu cha maji kwenye water table.
Pengine sasa ziwa hili lina muda gani mpaka sasa?
Ziwa hili kitaalam lina umri wa miaka milioni 50 kitaalam.
Ambapo wavumbuzi hasa wa ziwa hili walikuwa kina nani, au historia ya ziwa hili ilitokana vipi?
Hili ziwa lina sehemu mbili za historia. Sehemu ya kwanza kitaalam, sehemu ya pili ni ile ya kienyeji. Unajua Afrika mara nyingi tuna historia za Kiafrika za mizimu ya kizamani. Kwa hiyo ungependa nikueleze kwamba ni historia gani. Sehemu ya kwanza ni kitaalam, scientific. Historia ya pili ni traditional, yani kienyeji.
Okay. Sasa tuanze na kitaalamu alafu tufuate kienyeji. Wamekuwa wakitambua vipi hasa wenyeji wa maeneo haya ili eneo?
Hili walikuwa wanajua kwamba wenyeji tu, tuanzie wenyeji, maana miaka milioni 50 ni mingi sana.
Ndio.
Lakini wanajua kwamba hapa ni ziwa lipo enzi ya mababu na mababu.
Walilikuta. Na historia yake nikianza kwamba ilikuwa, wanasema kwamba ilikuwa ni kijiji, watu walikuwa wanaishi hapa. Kwa hiyo akaja Mkinga mmoja. Mkinga ni kabila la kutoka Njombe huko. Alikuwa anatawazwa kwa chifu, na wenzetu machifu wanakuwa mtoto anapotawala mzee anabaki, mtoto anatawala, anatafuta himaya nyingine. Kwa hiyo alikuja kwa kutafuta himaya, alitoka Njombe kapita huku, na pale juu pale kuna mazingira yao wanasema Isieto. Isieto mahali pa ku sacrifice.
Okay, sacrifice. Kama kafara hivi au kujitoa.
Kujitoa.
Sasa historia umekuwa ukizungumza sasa kuhusiana na historia halisi ya kimazingira ukiachana kisayansi, namna ambavyo ziwa hili lilipatikana, kama ambavyo umekuwa ukisema kwamba eneo hili limekuwa likikaliwa na watu. Hili lilikuwa vipi mpaka ikaja likatokea ziwa?
Kuna kama nilivyosema hapo awali kwamba ilivyotokea, kuna mtu alikuja kutoka Njombe, mtoto wa chifu anatawazwa, anatafuta huko, anaitwa Chifu Kiungululu ambaye mpaka saizi yuko Malawi. Alipita hapa, aliomba maji. Akaomba maji kwa wakati kijiji, wakamwona alikuwa rafu rafu, hakuonekana kama ni mtu ambaye anastahili kupewa maji. Unajua Wanyakyusa wanadharau, wakamdharau dharau kwa shebe shebe hivi. Kwa hiyo wakamnyima, wakamdharau. Alikuwa na watu wake, na yeye alikuwa pia na uwezo fulani wasijue. Kwa hiyo mama mmoja, kwa unajua wanawake wana huruma, akamhurumia, akaenda akampa maji. Yule mtu alipopewa maji akamwambia yule mama kwamba tafadhali sana, asante kwa wema wako, sasa uondoke, nataka kufanya vyangu hapa. Kwa hiyo yule mama alikuwa na taarifa peke yake. Ilikuwa ni kijiji, watu wengi
Eneo hili lote
lote, ilikuwa kijiji kikubwa, hata alama za kuonyesha kwamba ilikuwa kijiji zipo.
Okay.
Kuna mawe ya kusagia huko ndani, ukienda mita 20 kuna miti na kina kinakwenda ovyo ovyo. Sasa utaweza kusema kwamba ile miti ilifikaje? Kwa hiyo kuna kuamini kwamba labda ilikuwa ni kweli, na hata samaki wapo walikuwa hawali, walikuwa wanaamini kwamba ni watu.
Umezungumza mwanzo kwamba watu ambao walikuwa wakiishi katika eneo hili walikufa. Ni kitu gani hasa ambacho kilisababisha watu wakafariki?
Yule mgeni ambaye alikuwa aliomba maji alikuwa na uwezo, alikuwa magician, sijui Kiswahili.
Okay. Inaelewa.
Sasa alikuwa na mkuki wake, anavyonuia ndio kinachotokea, kwa sababu alikuwa na chifu pafu, chifu kutoka Ukinga huko. Kwa hiyo hapa ilitokea kwamba alipomnyima maji alikasirika, kupendezwa. Yule mama aliyempa maji akamwambia ondoka, akaondoka. Alivyoondoka, nyuma yake ule mkuki wake alikita chini akinuia, alinuia kwamba wale waliomnyima maji wote wateketee, kasoro yule mama aliyempa maji ndio aliokoka. Kwa hiyo alikita mkuki chini akinuia maji yatoke pembeni mwa kijiji. Kwa hiyo yameibuka maji pembeni mwa kijiji, wale watu bila kujua, maana kwa saa za usiku, lakini yule mama alikuwa ameondoka. Ndio mwanzo wa haya. Kwa hiyo walikuja kuona kwamba wamezingirwa na maji wakafia hapo.
Okay, hiyo ni historia ya asili ya eneo hili kama ambavyo umemsikia mzee wangu, lakini sasa historia ya kisayansi inazungumza nini kuhusiana na eneo hili?
Kisayansi ni volcanic, ni crater lake. Kama unaweza kuona kuna mawe makubwa haya pembeni, moto imezunguka mawe. Ilikuwa ni volcano ili erupt.
Okay.
Ndio kitaalamu hicho.
Nilipata historia fupi kipindi ambako nakuja, nilipokuwa nikifika katika eneo hili nilisikia ya kwamba Wajerumani walishawahi kufika katika eneo hili. Pengine ukweli uko vipi juu ya hili?
Ni kweli wakati wa vita kuu ya pili ya Ya pili, Wajerumani walikuja wakipigana na ulimwengu mzima. Pale unapoona pale juu pale ilikuwa ni command post ya Wajerumani.
Katika ile miti ambayo unaiona ile pale juu.
Ile miti ni boma, ilikuwa ni boma na ilikuwa ni makao makuu ya kwanza ya wilaya. Mpaka walipokushindwa vita Wajerumani, Waingereza ndio wakahamisha hii kuipeleka Tukuyu. Na Tukuyu kule maana tufiki kulikuwa na tumti ndio kahamishia pale. Kwa hiyo makao makuu ya kwanza ya wilaya enzi ya Wajerumani ilikuwa ni hapo.
Okay.
Na unaona ile
Kuna kama minazi naiona pembezoni kabisa mwa ziwa hili.
ile ni mshikichi. Na pale kwa officers mess ya Wajerumani pale walikuwa wanaburudika pale, wakiburudika pale walikuwa cement kama ishafika Tazara pale, palikuwa cement ni sasa mazingira tumeanza kumeza ile, lakini palikuwa panaleta burudani fulani. Na pembeni humu mlikuwa na njia za maskari na vile farasi vya kuvutwa vile viketi vile. Kwa hiyo pale kunapumzika, na pale unapoona pale pana kaburi la Mjerumani.
Pale katika ile miti ile pale.
Palikuwa pana kaburi la Mjerumani. Alikuja kuliibua juzi juzi hapa baada ya kuona kwamba kama kawaida azikwe kwao, walikwenda kuzikwa kwao, walifukua ile mifupa.
Na kulichukua kaburi. Pengine sasa babu, mtu anapofika katika ziwa hili, katika maziwa mengine tumesikia kuna masharti. Pengine katika ziwa hili, ziwa Kisiba, pengine lipo sharti lolote lile ambalo mgeni anapokuja kutalii hapa, zipo taratibu ambazo anapaswa aweze kuzifuata?
Hakuna miiko yoyote, ila labda serikali iweke namna ya watu kuja kama kutalii vijiji vipate pesa, lakini kwa sababu wenyeji wamezoea kuoga wala nini, wanaona kwamba itawasumbua sana. Kwa hiyo sasa hivi ndio wanaanza kutambua umuhimu wa utalii kama hivi ninavyoniuliza.
Kwa mgeni ambaye anatamani kufika katika eneo hili, pengine eneo hili licha ya kuitwa ziwa Kisiba, panaitwaje hapa pote?
Hapa panaitwa Masoko. Mimi mwenyewe nilikuwa napaita Galilaya Kisiba.
Kuna muda nilisikia ukipaita Eden ya Mungu.
Nasema hii Rungwe yetu Tukuyu siku zamani tunaita Eden kwa sababu kuna vivutio na mwaka mzima ni evergreen kama unavyoona hivi. Hatuna ukame wa kutisha na watu ni wakarimu sana, ni watu wanamcha Mungu sana, wana upendo sana, si kwao wao wenyewe, hata kwa wageni. Kwa hiyo mgeni yeyote anaruhusiwa, bora tu aje salama.
Bora haje salama. Usalama upi ambao ukiwa umeuzungumza?
Usalama nao uzungumza, asiye na hila yoyote mbaya ya kuweza kuwa maana anakaa kama wana ujamaa.
Okay.
Hata kazi Wanyakyusa wanapenda kusaidiana. Kwa hiyo unapokuja ukija na hilo ukionekana tofauti sana, labda unataka kuwadhuru kwa namna yoyote ile ingine. Unajua binadamu tuna namna yoyote. Lakini chifu aliahidi kwamba hapa ni mahali salama kwa watoto na watu. Sasa na wao wana namna yao ya kukujua wewe ni salama ni mbaya. Hata serikali inaweza kaja, kama sasa serikali inajaribu kutambua, unaweza ukaja kwa poison maji hapa, unaweza ukaja ukafanya kwa lipua. Kwa hiyo tuna ulinzi wetu wa kinamna kwa kujuana wao wenyewe kwamba akija mgeni anajulikana, akiwa salama anakuwa mwenyeji katika sehemu.
Pengine mpaka sasa hivi una umri wa miaka mingapi?
Nilizaliwa mwaka 48 nagonga 70 safi.
Nagonga 70 safi. Sasa mzee, katika eneo hili, ziwa hili lina samaki?
Kuna samaki wa aina mbili. Kuna hawa wanaitwa perege Kiswahili na kambale. Wana kambale wa aina kambale, kizungu wanaita mudfish au catfish.
Walitupa mapipa 12 wakati wa Wajerumani hapa. Kwa hiyo pale kuna aina fulani, pale kuna aina fulani, lakini wanazunguka. Kuna kambale wengine wakubwa kama wewe
Wanapatikana katika ziwa hili?
katika ziwa hili. Na kama unavyojua historia ya Wajerumani kabla ya kupigwa na Waingereza kushindwa, walidampu safe pale. Kwa hilo mimi ni mzamiaji, nimewahi kufanya kazi ya kuzama, ni commercial diver nilipokuwa Dar es Salaam. Kwa hiyo tulijaribu kuzama kufuata wanao kwenda kujaribu kwenda kufika kule, huwa wanapata shida.
Kwa nini?
Kuna kambale wa mizimu wanatoka pale. Unajua Wajerumani wako na mazindiko yao. Kwa hiyo ile mazindiko yale, naamini na Wajerumani wana mazindiko kama Wajapani, kama Wachina, wote wana mazindiko makubwa.
Kwa hiyo nataka kuniambia katika eneo la pale kati sana ambapo napaona ndipo ambapo kambale hao ambao wana ukubwa kama nilivyo mimi wanapatikana hapo.
Si kawaida na kama kuna kambale wakubwa wa kawaida, lakini hasa kitokeza mmoja kama nilizama wakati mmoja na mzamiaji mmoja kwa anatoka Habas, alikuwa Mluguru. Tulizama tukaenda, yule kambale alitokea pale, alikuwa kama umri wako na size yako, alikuwa mweusi ti huku tumboni mweupe pe, akatokea pale katikati akaja kule tuliko. Yule Mluguru mwenzangu mzamiaji akasema huyu ni mzimu anatuonya tusiendelee. Kwa hiyo tukarudia hapa, yeye akaja hivi. Alikuwa kwamba tusifike kwenye ile sanduku.
Okay. Kwa hiyo hapa kuna adhina za Wajerumani ambazo ziliweka na bado hazijatolewa hazina hizi.
Kuna mti mmoja uko pale unaonyesha onyesha beacons zile, kwa sababu alijua kwamba wangeshinda ile vitu wangerudi tena. Kwa hiyo zingine zimetolewa, zingine hazijatolewa.
Naam, mtazamaji, mara baada ya kupata historia ya ziwa hili, ziwa Kisiba, sasa tumeketi mimi na rafiki yangu ambaye amenipatia mambo mengi sana hasa kuhusiana na ziwa hili Kisiba. Lakini lipo jambo la msingi ambalo amelizungumza kwamba ziwa hili licha tu ya kuwa kivutio cha utalii, lakini zipo mali ambazo zilifichwa katika ziwa hili. Kama ambavyo umesikia, ziwa hili limekuwa na historia ya Wajerumani kubaki katika eneo hili, na amezungumza ya kwamba Wajerumani mara baada ya kushindwa vita pamoja na Mwingereza akaamua kuondoka katika eneo hili na akawa ameacha beacon au ameacha alama. Kama ambavyo unafahamu, Jerumani ni moja kati ya mataifa ambayo huwa hayakubali kushindwa katika swala zima la vita. Kwa hiyo zipo mali ambazo zinapatikana katika eneo hili la Kisiba. Rafiki yangu, sasa nirejee tena kwako. Pengine siri ya mazingira haya ni nani ambaye anayafahamu kiundani?
Anayefahamu kiundani ni mimi, nimebaki peke yangu, na mimi nikirisi kutoka kwa wale waliokuwepo enzi hizo, lakini kidogo na mwanga na mjukuu wa chifu, kwa hiyo najua historia nzuri.
Pengine serikali imeshawahi kukutafuta labda kuzungumza na wewe kuhusiana na historia ya eneo hili na vitu ambavyo vinapatikana katika eneo hili?
Na shauku sana na serikali, hasa awamu ya tano, kwa sababu kuna vitu vingine hivi kama hizi beacon za Wajerumani. Hapa kuna nishati asili yake, ziwa hili lina nishati. Kuna wanaamini kwamba kuna mercury, kuna dhahabu, kuna hata ukija wakati fulani, wakati wa majira, kuna dalili fulani fulani ambazo zinaonyesha kwamba kuna nishati ambayo katika awamu hii ya tano kama alivyotaka kufanya mheshimiwa, ningeomba sana nije nionane naye au anione kwa namna yoyote kabla sijafa, ili niweze kuibua yote aliyopo, kwa sababu wengi wanajaribu kuja kufuata hayo siri alizoziacha Mjerumani, akijua kwamba angerudi tena baada ya vita, lakini hajarudi.
Kwa hiyo wewe ni mtu pekee ambaye unafahamu siri ya eneo hili, lakini wengi ambao wanakuja sasa kuweza kuvumbua baadhi ya vitu na kushindwa, huwa wanakutafuta wewe.
Hawajaja, wananiogopa kama wanavyoonekana, kwa sababu kidogo Na darasa lipo kidogo, kwa hiyo wanakuwa na wasiwasi na mimi, wanachukua wengine. Hata sasa hivi ukienda kuona pale katikati kuna alama fulani. Na kulikuwa na vitu ambavyo kwa mfano kuna sanduku pale, walikuja wakafanya walikuwa wana uhusiano fulani, wameweka alama ile, wanapoweka mimi wananiogopa, nimejiunga nao, lakini wakiweka vinakuwa vyepesi sana, likirudi na kuwa zito sana. Hizo chupa kama chupa hivi.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo, hawajawahi kuni approach, wananiogopa.
Na mtazamaji, kama unavyotazama ni wito huo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rafiki yetu amesema anahitaji kidogo apate muda wa kuzungumza naye Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa wanyonge, Rais wa Tanzania hapa.
Naona binadamu hatuishi sana, naweza nikafa wakati wote. Namuomba sana mheshimiwa ajaribu kunitafuta niweze kuzungumza naye mimi mwenyewe ana kwa ana. Ndio hilo ni wito naomba sana wa wanyonge, na mimi nataka nife nikimuunga mkono na nywele na vidole na moyo wangu wote. Tukatu.
Naam, huyu ndiye ambaye ana historia halisi ya eneo hili la Kisiba, na kama ambavyo umesikia mambo mengi hasa ambayo ameyazungumza kutoka katika maeneo haya. Mimi naitwa Hamis Mohamed na nipo Kisiba leo.